أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ونعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. اللهم آمين. أيها الأحبة، ولن أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ahibba ibadallah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika siku yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, unwanu khutubatina alyawm taqul hajatu nnasi au hajatu ummatina ila fiqhi alawlawiyat. Hajatu ummatina ila fiqhi alawlawiyat, haja ya umma wetu, haja ya watu kwa zama tulizonazo, haja yao katika fiqhi, uelewa wa kufahamu vitu ambavyo ni aulawiyati. Leo tutaangalia tu hitajio au haja ambayo ipo kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza katika jamii ambayo tunaishi, kwa wale ambao hawako kwenye Uislamu, lakini hata kwa wale ambao almutadayinun, watu ambao wameshikamana na dini, lakini bado kuna ikhlal, bado kuna makosa ambayo yanajitokeza katika fiqh la aulawiyat, kama ambavyo tutakavyoona. Miongoni mwa taarifu lughatan za fiqh la aulawiyati, manake kufahamu jambo ambalo ni ahaqu, ajdaru, wal afdal, wal anfa, wal aqrabu, kwamba mtu kufahamu jambo ambalo ni la karibu zaidi, jambo ambalo ni zuri zaidi, jambo ambalo ni lenye haki zaidi kuliko lingine, ndipo mtu aweze kukifanya au aweze kulifanya jambo hilo. Wametoa taarifu wanachuoni, taarifu mbalimbali zinazohusiana na fiqh la aulawiyat. Miongoni mwa taarifu ambayo moja inasema ya kwamba fiqh la aulawiyati maana yake huwa wadi'u shay'i, ni kuweka kila kitu, wadi'u kulli shay'in fi martabatihi, ni kukiweka kila kitu katika nafasi yake, katika daraja yake, ni kukiweka kila kitu katika nafasi yake, katika daraja yake. Fala yuqaddamu ma haqquhu taakhiru, na lisitangulizwe jambo ambalo ni haki yake kucheleweshwa, au yuqaddamu ma haqquhu taakhiru, au kutangulizwa jambo ambalo haki yake ni kuwahishwa. Kwa hiyo Muislamu, au ni jambo ambalo wala yusagharu al-amru al-kabiru, wala jambo dogo lisifanywe kuwa ni kubwa.
Wala yusagharu al-amru al-kabiru, wala lisifanywe dogo jambo ambalo ni kubwa. Wala yukabbaru al-amru saghir, na wala lisifanywe kubwa jambo ambalo ni dogo. Yani jambo ni dogo lakini likafanywa ni kubwa, na lile ambalo ni kubwa likafanywa kuwa ni dogo. Hii ni moja katika taarifu ambayo inaweza ikatupa picha ya kwamba taarifu ya fiqh la aulawiyati huwa wad'u kulli shay'in fi martabatihi, ni kuweka kila kitu katika martaba yake. Fala yuqaddamu fala yuakharu ma haquhu taqdim, basi lisitangulizwe jambo lisicheleweshwe jambo ambalo haki yake ni kutangulizwa, na kinyume chake au yuqaddamu ma haquhu taakhiru, au likatangulizwa jambo ambalo haki yake ni kucheleweshwa. Maneno haya yanaweza akamsaidia au msikilizaji ukaelewa kwamba nini nachotaka kukizungumza katika fiqh la aulawiyat, na haina maana ya kwamba utakapotanguliza kitu kingine kinyume na kile ambacho kilikuwa kinastahili kutangulizwa kwamba utakuwa umepata salama. Bado hauwezi kupata salama. Na wengine pia wakasema anadaa kulla amrin fi darajatihi, tukiweke kila kitu katika daraja yake, wa martabatihi, na katika martaba yake. Fala yuqaddamu limuhimu ala alahami, lisitangulizwe jambo ambalo ni muhimu kuliko lile ambalo ni muhimu zaidi. Lisitangulizwe jambo ambalo ni muhimu kuliko lile ambalo ni muhimu zaidi, au almafdul ala alfadil, au jambo ambalo ni bora likaachwa lile ambalo ni bora zaidi, au almarujuhi ala rajih, au jambo ambalo ni marujuh likaachwa lile ambalo ni lenye uzito zaidi. Yani lile ambalo uzito wake ni mdogo likatangulizwa, alafu lile ambalo ni lenye uzito mkubwa likaachwa au likacheleweshwa. Ndugu yangu katika imani, maneno haya ya kuonyesha kwamba umma wa Kiislamu unahitajia fiqh la aulawiyat. Twende kwenye aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo aya hii iko katika surati Tauba aya ya 19. Ziko aya nyingi zinazoonyesha haya, lakini tustadili na aya hii moja iweze kutupa picha ya kwamba katika Uislamu ni lazima tuzingatie mambo ambayo ni bora zaidi, mambo ambayo yamepewa kipaumbele yatangulizwe na yawe kuwa ni ya mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, aja'altum siqayata alhaji wa imarata almasjid kaman amana billahi wal yawmil akhir wajahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni suali inkari, ni suali lakini la kukemea au la kukanusha au la kukataa, la kupinga kwamba hichi mnachokifanya sio sahihi. Na imepokelewa katika sababu nuzuli ambayo amepokea Muslim an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu kwamba Nu'man ibn Bashir anasema kuntu inda mimbari Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa kwenye mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, akazungumza mtu mmoja akasema, ma ubali, sijali mimi, alla a'mala amalan, kwamba hata nisipofanya amali yoyote ile, illa an asqiya alhaj, isipokuwa mimi niwe nafanya kazi ya kunywesha maji mahujaji, hii iwe ni kazi yangu, sintodhurika, najua nitakuwa nimefanya amali ambayo ni bora kuliko. Waqala akhar, na mwingine naye akasema, ma ubali, sijali mimi, alla a'mala amalan baada alislam, kwamba nisipofanya amali nyingine yoyote baada ya Uislamu, illa an a'mura almasjid alharam, isipokuwa ni kuimarisha almasjid alharam.
Almasjid Alharam. Hii itakuwa mimi nashughulika na hilo tu, na hili ndio takalokuwa nalipa mimi kuliko mambo mengine yote. Waqala akhar, na mwingine akasema aljihadu fi sabilillah afdalu mimma qultuma. Huyu watatu akasema jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kunyanyua neno la Mwenyezi Mungu liwe juu, katika watu kupigania kalima ya Allah iwe juu, Uislamu uwe juu, kupinga ukafiri na ilhad. Hadha afdalu, hii ni bora kuliko kunywesha maji mahujaji. Hii ni bora kuliko hata kujenga msikiti Almasjid Alharam. Maneno haya akasikia Umar bin Khattab, fazajarahum. Umar bin Khattab akawakemea, akawaambia la tarfa'u aswatakum inda mimbari rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba ninyi msipandishe sauti zenu kwenye mimbari ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa jambo ambalo mmekhtalifiana. Lakin idha salaitu aljum'a, nitakapokuwa nimeswali Ijumaa, wa huwa yaumu aljum'a, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Anasema dakhaltu fastaftaituhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nikaingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nikamtaka fatwa mimma ikhtalaftum fihi, katika jambo ambalo ninyi mmekhtalifiana ndani yake. Anasema fa anzala Allah, Mwenyezi Mungu akateremsha aya, aj'altum siqayata alhaj wa imarata almasjid alharam kaman amana billahi wal yawmil akhir la yastawuna inda Allah. Hivi mnajalia mtu anayenywesha watu maji na mtu anayeimarisha msikiti au kujenga msikiti na mtu anayepigana katika njia ya Allah kunyanyua neno la Allah, kalima ya la ilaha illa Allah iwe juu, kwamba ni sawa sawa? La yastawuna inda Allah, mambo haya hayawi sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwenye kumwamini Allah na akapambana katika njia ya Allah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha ibadat al-awthani wal asnam, na kuacha ibada ya miungu ya masanamu na vinyago na kadha wa kadha, huyu daraja yake iko juu kabisa. Angalia hapa kuonyesha ya kwamba amali zote hizi ukizitazama ni njema: kunywesha mahujaji maji, kuimarisha msikiti mtukufu, kujenga msikiti mtukufu, na jambo la kupigana katika jihad ambalo leo Waislamu walio wengi hivi leo, hata wanapoambiwa watu wanakufuru mahala fulani, watu wanafanya ushirikina mahala fulani, toeni pesa zenu watu wafikishiwe kalima ya la ilaha illa Allah, utawaona Waislamu wanarudi reverse, Waislamu wanarudi nyuma. Lakini wakiambiwa tujenge msikiti mahala kuna misikiti mingi, wala hakuna haja ya msikiti, wako tayari kutoa hela, pesa zao, kwa sababu unajengwa msikiti. Yani yuminuna, wanaamini bibinai la hajar, katika mawe, katika kujenga mawe. Wala yuminuna bibinai rijal, wala hawaamini katika kujenga watu, hawaamini katika kuwatengeneza watu. Yani mtu kukosa imani, mtu kukosa tauhid, mtu kukosa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, linaonekana sio jambo la muhimu sana, kwa sababu ya kutokujua ni kipi ambacho ni bora zaidi. Hatusemi hichi hakifai, lakini wakati huo tunahitaji ni kipi ambacho ni aula, ni kipi ambacho ni ahaku, kiweze kutangulizwa na kiweze kufanywa kabla ya kingine, na tusiweze kupata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kujenga itikadi, Kujenga imani katika mwili wa binadamu, katika nafsi ya mwanadamu, si sawa na kujenga jengo. Si sawa na kujenga jengo. Haya ni mambo mawili tofauti. Na leo kuna baadhi ya watu wanaenda kufanya ibada, ibada zingine ni za umra na ni sunna, lakini anatoa mapesa mengi ya kwenda kufanya ibada hiyo, lakini kuna mahala watu wanakufurishwa, kuna watu wanatolewa kwenye Uislamu. Ukimwambia atoe pesa hata robo tu tukafanye dawa, tufikishie watu Uislamu, anaona kwamba ni kazi gani hiyo? Hiyo ni kazi gani? Yeye anaona kwenda kwenye mji wa Maka kukaa pale Al-Kaaba kwamba amefaulu sana, lakini wakati huo ametanguliza sunna, ameacha jambo la wajibu, ameacha jambo la faradhi. Ni sawa na ambavyo leo mtu anaswali swala za maiti nyingi sana, lakini yeye mwenyewe ni tariku swala. Unahudhuria kwenye misiba ya watu sana, lakini wewe kwenye swala zako hauswali. Ndugu yangu Muislamu, ni lazima Muislamu ajue kipaumbele ni kipi, na sio kwa Muislamu tu, hata kwa asiyekuwa Muislamu. Kuna mambo yanahusu maisha yetu yanatuhitaji kujua kipi ambacho ni cha kupewa kipaumbele na kipi ambacho sio cha kupewa kipaumbele kwa hivi sasa. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza haya katika aya ziko nyingi ndani ya Qur'ani, lakini tutosheke na aya hii moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yastawuna inda Allah, mambo hayo hayawezi kuwa sawasawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaongozi watu ambao ni madhalimu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul. Thumma alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, akhi almuslim wa ya ukhti almuslima, tuko kwenye kipengele hajatu ummatina ila fiqhi alawlawiyat, haja ya umma wetu kujua ni kipi cha kuanza na kipi kifuatie. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ni sahihi au kisa ambacho yurwa kwamba alivyomtuma Muadhi kwenda Yemen, alimwambia jambo la kwanza la kuanza nao iwe ni kalima ya la ilaha illa Allah, kalima ya la ilaha illa Allah, na wanikubali kuwa mimi ni mtume wa anni rasulullah. Wakikubali katika hilo, basi fuatia jambo lingine, waambie Mwenyezi Mungu amewafaradhishia swala tano. Wakikubali katika swala tano, waambie Mwenyezi Mungu amewafaradhishia kutoa zaka. Hii ni kujua kipi kianze na kipi kifuatie. Na huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelekeza sahaba huyu. Mshairi mmoja Abul Fatih Al-Bustiyu anasema katika kasida yake, akiwa anaonyesha kwamba kuna haja ya kujua kipi kipewe nafasi kubwa kuliko kingine. Yeye anasema ya khadima aljismi, ewe mwenye kuhudumia kiwiliwili, kam tashqa likhidmatihi, ni kiasi gani unavyopata tabu katika kuangaikia mwili, ni kwa kiasi gani? Atatlubu ribha fima fihi khusran, hivi unatafuta faida kwenye jambo ambalo ndani yake kuna hasara? Unatafuta faida kwenye jambo ambalo ndani yake kuna hasara? Akamwambia, akasema wa aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha, na ielekee nafsi yako. Wa aqbil ala ruhi, ielekee roho. Wastakmil fadailaha, na uikamilishe nafsi yako, uikamilishe roho yako katika matendo yaliyokuwa bora. Fa anta binafsi la biljismi insanun, wewe ni kwa nafsi, Fa anta biruhi la biljismi, wewe ni mtu, wewe ni kwa sababu ya roho, ni kwa sababu ya nafsi, sio kwa sababu ya mwili ukawa wewe ni mtu. Yani utu wako ni roho yako. Na ndio maana aruhu ni jambo ambalo limetoka juu, na kiwiliwili kimeumbwa na udongo. Kwa hiyo ili roho istawi vizuri, itengemee vizuri, ni lazima ipate chakula chake ambacho ni wahai, ambacho ndio kinatoa uhai wa roho, ambayo roho imetoka juu na chakula chake kinatoka juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kiwiliwili cha mwanadamu chenyewe kimetokana na udongo na chakula chake kitapatikana ardhini. Leo ni wangapi ambao wanakula vyakula vya mwili lakini hawali vyakula vya roho? Hawali kalima ya la ilaha illa Allah, hawapati kalima ya la ilaha illa Allah, hawapati kalima ya tauhid. Juzi nikiwa Moshi stendi, kuna bwana mmoja anajitambulisha ni Muislamu, lakini alitoa msalaba akaushika mkononi, anazungumzia shida za nyumbani kwake, ametengana na mke wake na kadha, anaushika anawambia, wewe ndio uliosema unabeba shida zetu zote na kukabidhi hizi shida uzibebe wewe. Alafu anasema ni Muislamu. Ayul Islam hadha? Ni Uislamu gani huu? Ndugu yangu Muislamu, watu wanakosa imani leo hata katika nchi unakuta kwamba wasanii wamepewa nafasi kubwa, wachezaji wa mpira wanalipwa mishahara mikubwa, yani mshahara wa siku moja ni wa mwalimu kwa mwezi. Yani elimu imepewa nafasi ndogo, lakini mchezo, mpira ambao ni watu wanashindana kwamba nani ataingiza kwenye wavu, nani atapeleka mpira kwenye wavu na kumiliki mpira kwenye miguu na kuuendesha, eti hili likaonekana ni jambo lenye thamani sana, ni jambo lenye kupewa kipaumbele sana kuliko hata afya ya mwanadamu, kuliko hata elimu ya mwanadamu kuelimishwa. Lakini leo tunasikia watu kwa sababu za kishirikina, watoto wadogo wanauawa, watoto wadogo wanaliwa nyama na binadamu wenzao kwa sababu ya ushirikina. Lakini hela nyingi zimeelekezwa kwenye mpira, kwenye michezo. Hivi kweli mchezo, mambo ya kipuuzi yanaweza kupewa nafasi kubwa kiasi hicho? Fiqhu al-aulawiyat, kuelewa kitu gani kipewe nafasi kubwa na kitu gani kipewe nafasi ndogo. Leo hata katika safu zetu Waislamu wameupa mpira nafasi kubwa, nafasi ya mbele hata kuliko hata swala. Mtu yuko tayari apitwe na swala, lakini anaangalia mpira. Yuko tayari atake kuongezewa dakika, lakini hayuko tayari kukaa kwenye muhadhara kusikiliza darasa, akaongezewa dakika, anaona anacheleweshwa. Hata kalima ndogo ya tambihi anaona anacheleweshwa, anaondoka. Akimaliza sala na kutoa salamu ameshaondoka Muislamu. Lakini kwenye vibanda umiza anakaa dakika 90 na zaidi, anasema ongeza. Mpira mpaka leo umevunja ndoa za watu. Yaani mtu ameupa mpira nafasi ya mbele, anafurahishwa na mpira kuliko kufurahishwa na mke wake. Anafurahishwa na mchezaji kuliko anayofurahishwa na familia yake. Anashabikia kuliko ambavyo anashabikia dini yake. Ni mpenzi kuliko mpenzi wa dini yake. Ndugu yangu Muislamu, hivi ndivyo tunavyohudumia mwili. Vijana leo wanahangaika kucheza mpira kuimarisha misuli, lakini akili feki, lakini dini hawana. Tunashughulikia miili imarike, tunalishana chipsi mayai, tunaboresha miili, lakini wakati huo roho zimekufa. Watu wanaswali na mabangili ya uganga, mapete mengi, unafikiri ni suna, kumbe ni uganga, ni bahati nasibu. Kipi cha kupewa nafasi ya mbele? Aqida, watu wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala.
Hili ndilo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama akalingania miaka 13 akiwa Makka kwa ajili ya kuimarisha aqida, kwa ajili ya kutengeneza roho kwanza kabla hata ya kiwiliwili. Hatusemi kiwiliwili hakihitajiki, lakini ninachozungumzia kipi kipewe nafasi kubwa, kipi kipewe nafasi ya kwanza. Tuulishe mwili alafu tauhidi hamna, aqida hamna. Inasikitisha ndugu yangu Muislamu, leo unaweza ukahamasishwa na mwanasiasa kwamba twende ukajilipue barabarani kutetea haki yako, maisha yamepanda, lakini unakula kwa shida, unasema maisha yamepanda, unaenda unakufa barabarani, akhera hujaandaa, duniani umepata cha moto na huko mbele unaenda kukutana na cha moto. Unakufa, unakimbilia kufa. Kipi umekiandaa kwenye safari yako? Swali ya kaburini la kwanza, man rabbuka, man nabiyuka, wama dinuka. Haya maandalizi unayo, umeyafanya mpaka unasema natoa roho yangu. Unatoa kwa sababu ipi? Unaitoa kwa sababu ipi? Kwa sababu roho ina thamani kubwa. Roho ina thamani kubwa, haiwezi kutolewa kwa mambo ya mchezo, kwa mambo ya kipuuzi. Ni lazima ufanye tathmini kwamba hichi ninachoenda kukitetea mpaka nitoe uhai wangu, kwamba je, kina thamani kuliko nafsi yangu? Je, mimi nina maandalizi ya huko ninakoenda? Kweli hapo unaweza ukawa unakula mlo mmoja, ni shida ndiyo, lakini kule unajua unaenda kupata shida gani? Au ndio wale wanaoamini maisha ni haya haya, kwamba ukishakufa wewe imeisha. Huyu ni kafiri, anayesema maisha ni haya haya ni kafiri. Lakini Muislamu hawezi kusema maisha ni haya haya, maisha yako mbele. Hapa ni sehemu ya kupita, hapa ni sehemu ya kupita. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa utengeneze kwanza roho yako, utengeneze kwanza nafsi yako. Masahaba walitengeneza nafsi zao, na hata ilivyokuja kwamba wanatakiwa kukabidhi roho, kutoa roho kwa ajili ya dini, kwa sababu dini ni namba moja, ni maslahi namba moja, walikubali kutoa roho zao, walikubali kutoa mali zao, kwa sababu wanajua wanakoenda ni sehemu salama. Na Mtume akasema hakuna mtu anayekufa anatamani kurudi duniani aje apigane tena afe tena, ila mtu aliyokufa katika kalima ya la ilaha illa Allah. Mtu aliyokufa katika kalima ya la ilaha illa Allah anatetea neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, haja yetu sisi bado tunahitaji kujua ni kipi cha kutangulizwa, ni kipi kifuatie baada ya kwanza, lakini kufanya kinyume na hivyo ni kwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yako mengi ambayo yanahusiana na haya, lakini kwa leo tutosheke na haya kama sehemu ya utangulizi, kujua kwamba kuna umuhimu wa jamii kujua ni kipi kipewe nafasi ya mbele. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salah.